Huenda Jay-Z akainunua klabu ya Everton. So unaambiwa mfanyabiashara wa Marekani John Textor yupo katika ushawishi wa kuweza kumshawishi rapa wa Marekani Jay-Z kushirikiana naye ili kuinunua klabu ya ligi kuu ya Uingereza ambayo ni Everton. Rapa huyo mzaliwa wa Brooklyn na gwiji wa biashara anaripotiwa kutajwa kama mtu anayepewa nafasi kubwa zaidi kuweka pesa zake kwenye klabu hiyo ambayo ipo mkiani kwenye msimamo wa ligi. John Textor ambaye kwa sasa anamiliki asilimia 45 ya timu ya Crystal Palace anaweza kuungana na Jay-Z kwa ajili ya kuinyakua Everton. So kama utakumbuka Jay-Z ni shabiki mkubwa wa michezo na mwaka wa 2013 alianzisha kampuni ya usimamizi wa michezo ya Roc Nation Sport wakati ambapo alikuwa akimiliki hisa kwenye timu ya mpira wa kikapu ya Brooklyn Nets kabla ya kuiuza mwaka huo huo. So Jay-Z inaweza nikasema ni mmoja ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia sana michezo licha ya kuwa mfanyabiashara mkubwa au licha ya kuwa mtu maarufu sana, lakini amekuwa ni mmoja ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia sana michezo. Sikumbuki vizuri, lakini kuna mwaka Jay-Z, kuna moja ya story ilikuwa imeenda viral sana, alikuwa anataka kuinunua Real Madrid, ila kuna baadhi ya vigezo alikuwa hajakizi, so ikabidi iwe kama imekaushwa hivi. Pia Jay-Z kwa kuonesha anapenda michezo, na nafikiri ni mwaka huu wa 2024 alionekana katika kombe la dunia akiwa anafuatilia mechi. So vitu kama hivi hapo. Nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so nakuomba subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu.